Watu wengi hapa duniani tumejikuta ni matunda yasiyozaa, miti isiyozaa. Hatuzai kibiashara, hatuzai kwenye kazi, hatuzai kwenye huduma, hatuzai kwenye kila kitu tunachokifanya hapa duniani. Nataka nikuulize hivi kwamba wewe ni lini utaanza kuzaa watoto, biashara, kazi, huduma? Umeishi maisha ambayo chochote kile kidogo ulichonacho ndio hicho hicho unakomaa nacho. Unashangaa badala ya kupanda juu unazidi kushuka chini, badala ya kuinuka unabaki chini, badala ya kuwa kichwa unazidi kuwa mkia, badala ya kufika mbali unazidi kubaki karibu, badala ya kufanikiwa mjini na kijijini unazidi kuwa maskini kijijini na mjini. Maisha yako hapa duniani, nataka nikuulize, ni lini utaanza kuwa tajiri? Ni lini utaanza kumcha Mungu? Ni lini utaanza kubadili historia ya maisha yako? Maamuzi yako makuu yanaanza na wewe kwa kumkiri Kristo, kuishi ndani ya Kristo, kutembea katika Kristo, kula katika Kristo, kunawa katika Kristo, kuishi katika Kristo na kuishi maisha yako ya Kikristo. Usiwe ni Kristo jina, anza kuishi Yesu Kristo kwa kufuata sheria zake. Nataka nikusomee kitabu kitakatifu kusoma Yohana sura ya 15 mstari wa 2. Anakuambia hivi kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo husafishwa ili lizidi kuzaa. Nataka nikuulize hivi, wewe ndani ya Kristo ni tawi linalozaa au lisilozaa? Wewe ni mtumishi, unazaa hauzai? Wewe ni muumini, unazaa hauzai? Nataka nikuulize mtu wa Mungu, kama hauzai, anza kurekebisha maisha yako. Anza kuangalia ni mambo mangapi ambayo unayafanya yampendezi Mungu. Anza kuangalia ni vitendo vingapi ambavyo havimpendezi Mungu. Anza kuangalia ni interaction ya watu wapi wako kwenye maisha yako hawafai, badala ya kukupandisha na kukuwekea ukaribu na Mungu, wanazidi kuondoa karibu na Mungu. Maisha yako hapa duniani, Yesu amesema kwamba hata mkono usiohitaji upate ufalme wa mbinguni ukate. Nataka nikuulize hivi, ni lini utaanza kukata mambo yasiyofaa kwenye maisha yako? Inawezekana ni wapenzi wasiofaa, inawezekana ni ndugu wasiofaa, inawezekana ni majirani wasiofaa, inawezekana ni vitu visivyofaa. Ni kweli usiwachukie, usiwabebe moyoni, lakini waondoe. Kila kitu chochote kisichotaka uwe karibu na Mungu ni adui wa mafanikio yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.